Shida ya barabara. Sisi kama watu wa Kasioni hata tujui kama tuko Kenya. Walai tukipatwa na msiba hapo Kasioni, wanga tunabeba mwili wetu kutoka all the way from Junction from Musosia. So watu wa Kasioni, barabara zetu tuko na trips mbili. Kaa inawezekana, mheshimiwa, tuangalie on that side. Second, tuko na shida ya uwanja. Our primary Kasioni hatuna, tuna uwanja lakini hatuwezi chezea. Watoto wetu na wamama wenye mmeona hapa tumekuwa tukichezea kwa barabara and we got have big challenges kiasi kwamba tukipiga mpira inaingia kwa kichaka inatoboka. So kama mheshimiwa, inawezekana si watu wa Kasioni tutengeneze uwanja, tuko na uwanja lakini bado hatujatengenezewa huo uwanja. Second, tuko na primary school. We need more teachers there. Walimu wetu ni wachache, ni wachache sana kiasi kwamba sisi wazazi hapo tumekuwa tukiajiri walimu more than three teachers from parents. So kama mheshimiwa, inawezekana tuangalie on that side. Second, tuko na hope ya Kasioni Secondary School. Kaa inawezekana, na najua tu inawezekana kwa serikali yetu ya Kenya, tunataka tufungulie hiyo secondary school ndio watoto wetu wa kutoka pande ya Dhua na huko kwa milima wapate elimu bora na elimu yenye iko karibu. Lastly, wacha nichukue fursa hii nishukuru Honorable Mwendwa Willy kwa kutupea tournament ya ladies. Imekuwa kama help kwetu kiasi kwamba kina mama wenye wamekuwa wakisikia miili yao ikiwa na shida shida, kwa sasa hivi imekuwa usaidizi sana kwetu. Pia tunaweza omba kama system ya Kasioni, Honorable Mwendwa Willy, tunaweza omba tu mpira wa ladies. Hatuna football, hatuna mpira huo wa kuchezea. Tumekuwa tukitumia mpira wetu wa primary there, na for now imeshaharibika. Unajua watoto na wamama si the same, so hata tujui tutaenda kuambia head teacher nini. So kaa inawezekana tusaidiwe na mpira, alafu tournament ingine bado tunangojea. Si nadhani si ndio wasidi wa kutoka Kasioni, and we do appreciate for all the players kwa kuwa na umoja. Hatukupata vita, tumekuwa tu watulivu na tunashukuru. Pia tunasema asante kwa honorable juu chenye tumeona leo hatujaiona, na mimi tu ni furaha tu. Asante. Okay, wacha niseme on secondary school tuko na uwanja lakini bado hatujafunguliwa secondary school. So tumekuwa na challenges mingi sana juu watoto wetu wanatoka all the way from milima, wengine wametoka Dhua kutembea mpaka Musosia Secondary. Na ukiangalia that distance, watoto wengine huanga tu wanapata preps saa asubuhi zimeshapita na inakuwa challenge kwa watoto wetu. Second ni playing ground yenye tumekuwa nayo leo. Hata ukiangalia hivi it's possible anaweza ona kaa hiyo playing ground haiko sawa venye inapaswa, na ni kina mama wamekuwa wakicheza cheza hapo, na tungetengenezewa hiyo uwanja pia, imekuwa zin kama help kwa watu wa Musosia sublocation. Alafu nikimalizia niseme ni asante kwa mwenye amekuwa akitrain ama amekuwa akipeana games za ladies. Tangu nizaliwe sijaiona games za ladies.